Labor Day celebrations on May 1st. Now, businesses were disrupted in Kibagare slum here in Nairobi after residents demonstrated over a group of individuals who have put structures pushing slum dwellers out of their homes illegally. Speaking to the press, residents said the unknown individuals claim to be the rightful owners of the land, despite some of the residents having stayed there for decades. They are now calling upon Nairobi County government to intervene and resolve this stalemate.
Lakini hawa wanajenga manyumba ya mawe, wanaleta mawe yao usiku na mchana. Waliaja Disemba hii tuliaja mpaka kanisa ile mimi naongoza, mimi nikiwa kiongozi niko na kanisa hapa, tulijenga hapa 1971 ilisomwa juu ya mambo hiyo yote ya mvurugano ya hii kijiji.
Tena huu chifu wetu wenye wamekuja sahii akina DO, usaidizi yao iko wapi? Hao ndio tunafaa watu guide, juu hao ndio wanaombwa ruhusa.
Kuna watu ambao wamekuja na wakadhania ya kuwa hapa ndio pazuri kwao, mahali pa kuja kujenga manyumba ambazo labda wanasema ni za kudumu. Na ukweli ni kuwa sisi ambao tumekaa hapa tunanyimwa nafasi hata ya kutengeneza kanyumba kamoja hivi. Ukianza hata kurekebisha nyumba yako kama iko na shida, huwa tunajikuta umeitwa kwa chief, umeitwa kwa DO, alafu mwishoni nyumba yako inabomolewa ama kusimamishwa. Tunaomba serikali yetu iweze kuingilia, gavana wetu aingilie, ili kwamba tujue kabisa kabisa hawa watu wameingia kwa njia gani.
The government has been encouraged to implement the CBC curriculum fully as it is.